Ilikuwa tunaingia naye na Kenya leader Martha Karua, ukipenda unamuita Martha Wangari Karua, ambaye ni wakili by profession, alisomea University of Nairobi na siku moja aliandikia Rais Uhuru Muigai Kenyatta barua kumwambia kwamba ni aje bwana Mr. President, make sure kwamba hospitali za kaunti zote zinakuwa refurbished, angalau Wakenya waweze kupata huduma afya ambayo iliyo sahihi, ambayo inahitajika na jinsi imeweza kutajwa kwenye katiba yetu ya Kenya. Na sasa hivi pia alisema kwamba bwana, kuna maseneta ambao wale ambao especially walikuwa katika ile kamati ambayo ilikuwa inaangalia masuala ya nini ya gavana wa Kirinyaga kuweza kushikwa na tuhuma za ufisadi ama kushtakiwa na tuhuma za ufisadi na kupewa kura kutokuwa na imani naye na wale ambao ni MCAs, sema kwamba hawa ni watu ambao pia walilipwa, unaona, waliongeleshwa wakaambiwa hakikisheni kwamba mnamwacha the governor, msimguse, sanitize.
Aha. Sijaribu.
Acha mtafute kwa njia ya simu tuone kama atachukua simu alafu aongee nasi maili matatu, especially siasa. Na je, kuna time alisema kwamba very soon, that is December 2019, alisema kwamba very soon atakuwa rais wa nchi. Je, bado na azma ile ya kuwa rais ama itakuwa aliachia?
Sorry, you do not have enough credit.
Hey! Mbona inakatai? Acha nimtafute kwa njia ya simu angalau aongee nasi kiongozi wa NARC Kenya Martha Wangari Karua. Otherwise, unaona kwamba ana stand a chance Martha Karua kaka. Kwa mfano akiamua leo hii aseme kwamba mimi bwana nataka kuwa rais.
Of course ana stand a chance. Tunamjua kama kiongozi ambaye amekuwa kiongozi wa kike tangu kitambo wa Kenya.
Wakenya wako tayari kwa kiongozi wa kike?
Shida ni sisi wa Kenya because sijui tunawachaguanga on what basis, sijui chama, sijui nini, badala ya kuangalia uwezo wake.
Naam. Naam. Halo, habari asubuhi.
Yes.
Mimi naitwa Bilimia, niko na MC Tricky, tukupigia simu kutoka Radio Maisha.
Ehe.
Good morning mheshimiwa.
Morning.
Umeamka salama?
Nimeamka salama ndio.
Hivi umeamkia kaunti ya Nairobi ama kaunti gani?
Niko Nairobi.
Nairobi, eh?
Yeah.
Kwa sababu kwanza tunashukuru kuweza kutupatia nafasi ya kuweza kuongea nawe asubuhi ya leo. Na karibu sana katika Bunge la Maisha Mheshimiwa Martha.
Asante.
Naam, tumeona maongezi yako leo hii ukisema kwamba ile kamati ambayo ilikuwa imechaguliwa kuweza kuangazia yale madai ya kura kutokuwa na imani na gavana wa Kirinyaga ni kamati ambayo walipigiwa simu wakaambiwa kwamba wahakikishe kwamba wanamwacha gavana bila makosa yoyote. Pengine haya madai uliyasema kwa sababu gani?
Si kusema kamati. Nilisema Senate was whipped. So let me emphasize that.
Naam.
Kamati ni ya watu 11. Senate was whipped to vote in a certain way.
Naam.
Na ni kusema hata hao wanakamati, sababu ni wanaseneta wote pamoja na maseneta wengine walikuwa whipped. Na hiyo ni mambo inajulikana, walikuwa wanapigiwa simu.
Naam. Pengine ni nani alikuwa anawapigia simu?
Sasa kwa sababu sikuwa kwa hiyo mazungumzo, usiniulize, lakini hii mambo iko wazi.
Naam.
Na wale walituambia hawataki kutajwa na ni maseneta,
Ni kwa sababu za kiusalama wao.
usalama wao ndio.
Na pengine nadhani kwamba hela ilitembea ama tu ni intimidation.
Sikuambiwa juu ya hela kamwe, sitaki kudanganya, niliambiwa kupigiwa simu.
Naam.
Na unajua ni wakati wote wako intimidated, sababu watu wanatimuliwa, wale nominated wanakuwa threatened.
Naam.
Sasa imekuwa ni hali ya msukasuko huko katika bunge la seneti, bunge la kitaifa, chochote laweza fanyika.
Kwa hivyo kwa maoni yako ni kwamba Wanakirinyaga hawakutendewa haki.
Hawakutendewa haki sababu kama ulisikiza debate wakati wa hiyo ripoti ya kamati ilipoletwa bungeni la seneti, hawakuenda kwa yale maneno ilikuwa ndani ya ripoti yao.
Naam. Naam.
Ilikuwa tu ni kuwaambia asanti, ilikuwa ni kusema iko Herode anataka kichwa ya mtu.
Naam.
Hakukuwa kusema nilishangaa sababu ripoti yenyewe imekiri ya kwamba katika kaunti ya Kirinyaga iko ufisadi kwa utoaji wa kandarasi, watu wameajiliwa bila kuwa na Ile masharti ya qualification.
Naam. Zabuni. Naam.
Wafanyikazi wa hospitali ya Kirinyaga wengine wao wasiopunguka, wasiokuwa chini ya 75 hawakuwa wamelipwa mishahara zaidi ya mwaka moja.
Naam. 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 Naam.
Na unajua kila mtu ako na mahitaji, wako na familia. Usipolipwa mwaka moja ni kusema mazingira yako ya kazi ni duni na huwezi ukapeana service nzuri. Na kama gavana anakataa kulipa watu mwaka mmoja na si pesa yake, ni pesa ya umma, hiyo ni utumishi mbaya wa mamlaka, na hiyo ilikuwa ni one of the charges. Sasa kama walidebate hiyo, kama walikuwa wanataja hiyo maneno na kuonyesha haikuthibitishwa, lakini ripoti inaonyesha hayo yote ilithibitishwa. Kama hiyo si utumishi mbaya wa mamlaka ni nini?
Pengine ukilinganisha impeachment ya Kiambu na impeachment ya Kirinyaga, unaweza linganisha nini?
Yeah.
Kunaweza kuna tofauti gani pale? Maana unasema kwamba kulikuwa na tofauti kubwa.
Niliona tofauti, sababu zote zilikuwa zinahusu utumishi mbaya wa mamlaka na ufisadi.
Naam.
Na Kiambu seneti ilikuwa whipped kuondoa gavana Waititu na wakamuondoa haraka sana.
Naam.
Kirinyaga walikuwa whipped wasimuondoe, hata ingawa seneti iliona, ilikubaliana na ma MCA kwa mambo matatu, hiyo nimetaja, na mambo mengine mengi walikubaliana na wao na hawakumuondoa.
Naam.
Ni kusema pesa ya Kirinyaga haina haja na utendaji kazi kwa watu wa Kirinyaga waendelee kuumia, hakuna haja. Wa Kiambu walipata bahati, walihurumiwa, lakini wa Kirinyaga wako peke yao, na seneti na ma MCA walikuwa wamefanya kazi yao.
Naam. Pengine unadhani kwa nini kuna tofauti hiyo? Mbona Wakirinyaga waliachwa peke yao na Wakiambu walisaidiwa? Kuna tofauti gani labda?
Hiyo ndio rais, hiyo ndio niliuliza rais atuelezee.
Ushapata jibu?
Hebu niseme swali iko huko kwa umma, atawajibu.
Naam.
Hiyo service si yangu, ni ya watu ya Kirinyaga na watu wa Kenya pia wanauliza, mbona iko tofauti kwa impeachment ya Waititu na hii ingine ya gavana wa Kirinyaga?
Wewe ndio kiongozi. Naam. Pengine kama wakili Bi Martha, kama wakili wa Kenya, Kiambu County wamefanya kazi yao. Wamepeleka seneti pale, mambo yameenda jinsi yamekwenda. Kama wakili, je, wana Kiambu wana nafasi ya kuweza kuendelea na kufanya kupiga kura kutokana na maoni naye na kuondolewa, ama ndio hivyo washabwagwa?
No, watu wa Kiambu walipeleka malalamishi yao Senate sababu ma MCAs ni representative ya watu wa Kiambu sawasawa na Kirinyaga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Kiambu ilisikizwa kwa hilo swala lao kwa umakini, lakini Kirinyaga haikusikizwa kamwe.
Naam. Pengine labda kuna wale ambao wanahoji kwamba unaongea hivi kwa sababu ya machungu ya kiti. Pengine unaweza semaje kuhusiana na hii?
Nimetaja mambo matatu. Hao mambo haihusu uchaguzi, inahusu ripoti.
Naam.
Usinifanye kama seneti kuongea juu ya Herode na Herode hakuwa kwa seneti au kwa ripoti.
Naam.
Tuongee on issues. Yeah.
Kuna wale ambao wanahoji
Machungu gani imefanya gavana asilipe watu mshahara? Machungu gani inafanya wafanye ufisadi kwa kupeana kadarasi? Hiyo ni mambo ya machungu. Hebu tuulize maswali ambayo iko na msingi.
Kutokana
Tunaongea juu ya ripoti, sio juu ya kesi.
kama wakili Bi Martha, kulingana na ile ripoti ambayo ilikuwa pale, je, ilikuwa inatosha kuweza kumpigia kura kutokana na maoni Bi Waiguru?
Yeah. Kumpigia kura namna gani?
Yaani kumpatia kura kutokana na imani naye ama kumimpeach kutokana na zile proceedings na zile.
Hiyo maneno ilitosha. Hata kama ni kwa mahakama ingetosha kuconvict.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo ushahidi ulikuwa wa kutosha.
Hiyo ya sabuni siwezi kueleza ile ushahidi wote, lakini wale waliona, sababu waliona hiyo ushahidi wote hapa, hiyo ushahidi haingekuwa na conclusion nyingine.
Naam. Naam. Aha.
Kama sabuni zinapatiwa your chief campaigner na umeajiri ndugu yake kuwa ndio anakaa mapie wako, Watu staff wako ndio wanakalia hizo sabuni na sio sabuni moja, ni nyingi. Unajua hiyo yote ilikuwa wazi. Ni mambo mengi.
Naam.
Yeah.
Kuna wale viongozi ambao wanadai kwamba haya masuala ya impeachment yanalenga wa viongozi wa kike ili mradi angalau uweze kutolewa. Unaweza semaje kuhusiana na hili?
Hiyo ni propaganda. Viongozi wa kike na wa kiume wote lazima wajibu maswali kuhusu kazi zao.
Naam.
Huwezi kuulizwa swali useme mimi ni mwanaume usiniulize, mimi ni mwanamke usiulize. Unaulizwa juu ya utendaji kazi wako. Hata ukienda kotini hakuna jaji wa kusikiza kesi ya mwanamke na nyingine ya mwanaume.
Naam.
Sheria inatumika kwa wote kwa njia ya usawa.
Na utendakazi wako mwenyewe.
Mtu anasema juu ya jinsia yake ni mtu hataki kujibu maswali.
Naam. Kuna yale madai alisema mwenyewe gavana Waiguru kwamba analengwa kwa sababu yeye anaunga mkono masuala ya BBI. Bali tena amefanya kazi nzuri.
Mimi niulize swali, kutolipa madaktari kwa mwaka moja, hiyo ni maneno ya BBI?
Uliza. Hayalingani.
Kupeana kandarasi kwa njia ya ufisadi, hiyo ni BBI?
Hailingani.
Kuajiri watu kazi ambao hawana qualification, hiyo ni BBI? Kufunga mahospitali, hiyo ni BBI?
Kwa hivyo unasema tu ni porojo hizo anasema.
Tusichangie kueneza maneno isiyoeleweka kwa wananchi. Tuulize ile maswali inaeleweka. Na mimi natumai hata nyinyi Radio Maisha mliangalia hiyo impeachment na mliona.
Kabisa tulifuatilia.
Kwa hivyo tuulize ile maswali inahusu. Tusiwe vyombo vya kupeleka propaganda za mtu ambaye hataki kujibu maswali sababu hana jibu.
Tumeona pia ukiongea kuhusiana na Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwamba ni kana kwamba ameshindwa kudhibiti nchi vizuri, anaangalia masuala mengine badala ya masuala muhimu ambayo ni ya nchi. Pengine ulisema nini exactly, Bi Martha?
Mimi nimesema BBI sio priority. Ukiuliza Mkenya, na watafiti washafanya hivyo na ripoti ikaja ya kwamba Wakenya kama 1 kwa 100 ndiye anataja BBI kama mambo muhimu.
Naam. Naam.
Mambo muhimu kwa Wakenya walio wengi, na sio mimi nimesema, ni utafiti, hata ingawa mimi najua hivyo kwa ground. Wako na mambo ingine ile wanafikiria ni muhimu. Moja yao ni mambo kama hii ya matibabu,
Naam.
ni mambo ya kuweka chakula juu ya meza.
Naam.
Walio wengi wako na shida ya kupata chakula, walio wengi hawana kazi, walio wengi hawana namna ya kulipa karo ya shule kwa watoto wao.
Naam.
Ile maneno muhimu kwa Wakenya ni utekelezaji wa katiba, ndivyo hiyo maneno wanaona ndiyo priority ishughulikiwe. Na katiba yetu Article 43 imeamrisha serikali kuangalia hiyo masuala muhimu, ile kwa kimombo tunaita basic needs, mambo ya chakula, mambo ya maji na usafi, water and sanitation, mambo ya elimu, mambo ya makao, yaani mahali ya kulala.
Naam. Yes. Naam. Naam.
Hiyo mambo hiyo muhimu, hiyo ndio mambo ingepewa kipaumbele, na kama wako na shaka hiyo sio masuala ambao Wakenya wanaweka mbele, basi waende kwa Wakenya, wazungumze na Wakenya na wasikilize.
Naam. Naam.
BBI si jambo Wakenya wamezungumza, ni jambo Wakenya wanapelekewa bila kuonyeshwa ripoti. Ripoti imefichwa nyuma, unaambiwa tu hapa iko kitu na ni nzuri sana, tunataka kukuletea, ndio itakusaidia kwa masuala yote, na ripoti yenyewe imefichwa.
Naam.
Rais alisema wakati walikuwa wana launch kule Bomas, wananchi watapatiwa kopi, hawajapatiwa, lakini tunaharakishwa sasa, tunaambiwa ni referendum. Referendum tulizungumza juu ya hiyo mapendekezo lini?
Naam.
Nani ametuelezea umuhimu wa hiyo mapendekezo? Hata zile public rallies walikuwa nazo, hawakuwa wanaruhusu mtu ana maono tofauti kukaribia.
Naam.
Yeah.
Wewe mwenyewe umenakiliwa ukisema kwamba referendum ya mwaka 2015 ilikuwa wazi, ilikuwa nzuri na ilisaidia Wakenya kuweza kuweka sauti zao kwenye the national cake.
Yeah. Yeah.
Sasa mbona sasa hivi unakataa masuala ya BBI?
Mpaka
Na unakataa masuala ya referendum.
Mimi nasema referendum ya 2005 vile nilisema, wale walisema ndio na wale walisema la, wote walikuwa na nafasi sawa ya kufanya kampeni, na ndivyo serikali ikashindwa na upande wa no ambao pia ulikuwa na maminista wengine.
Naam. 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 Naam.
Na ya 2010 na katiba haikuwa imepita pia, wale walisema la walikuwa na nafasi sawa na wale walikuwa wanasema ndio, na wakashindwa ni wale walisema ndio.
Naam.
Tumezoea kwa hivyo kama Wakenya, na katiba inatuunga mkono, tupatiwe nafasi sawa ya kutoa mapendekezo yetu. Kama uko na yako ya BBI leta kwa watu, lakini wachilia wale wako na maono tofauti waeneze hiyo maono pia. Tuliona wakati BBI ilianza watu wakichapwa kichapo ya mbwa kule Mumias wakati walitaka kuwa na rally.
Naam.
Tuliona Narok, mbunge wa Emurua Dikirr akiongea na watu wake kwa constituency yake, polisi wakija na kuvunja hiyo mkutano.
Naam. Naam.
Tuliona watu wakifurushwa kwa rally za BBI.
Naam.
Kwa hivyo mi nasema na uliza rais na former prime minister,
Naam.
wote wanajua uongozi uko chini ya katiba na kila mtu hata rais ako chini ya katiba.
Naam.
Wafuate katiba. Kama wako na mapendekezo waielezee kulingana na
Kidogo na kupoteza Bi Martha Karua. Hello. Hello. Ni kiongozi wa NARC Kenya Martha Wangari Karua ambaye tunaongea naye katika Bunge la Maisha. Kidogo mtandao umeweza kuleta tatizo, ilikuwa tunamtafuta tena muda usio mrefu. Halo. Angalau tuweze kuendeleza mahojiano. Anatoa maoni yake akisema kwamba bwana, maswala BBI sipo. Nataka tukumuulize maswali mengine mawili matatu, alafu tumwache kwake kwamba yeye je, alipeana maoni yake, alipeana maoni pale kwa wale wana BBI, ile kamati ambayo ilikuwa inatembea ili kuweza angalau kuweza kuchukua maoni ya Wakenya. Je, yeye alikuwa miongoni mwa wale ambao pia walipewa nafasi ya kuweza kutoa maoni yake ama alienda kutoa maoni yake? Na wewe kama Mkenya ulienda kutoa maoni yako kwa mpigo tena zaidi katika Bunge la Maisha. Naona tumempoteza Martha Wangari Karua ambaye ni kiongozi wa NARC Kenya. Wacha tumtafute tena katika njia ya simu tuone kama tutakuwa tunampata muda usikuwa mrefu angalau kutueleza zaidi. Wanasema kwamba bwana rais sasa hivi ama Kenya kulingana na jinsi waliweza kushughulikia swala la impeachment la Kiambu ama kaunti ya Kiambu ni tofauti sana na jinsi ambapo wameshirikia ama wamejishirikisha na ili swala la impeachment ya kaunti ya Kirinyaga, kwamba kuna watu ambao walipigiwa simu, baadhi ya maseneta wakaambiwa kwamba wachukue mkondo fulani wa haya maswala. Tutakuwa tunarudi muda usio mrefu katika Bunge la Maisha.
Maisha Classifieds.
Unawaza kuhusu mwangaza chumbani mwako? Jipatie Sumo Candles kutoka Rock Industries Limited. Mshumaa wa Sumo umetengenezwa kutoka bidhaa bora zaidi, unachomeka kwa muda mrefu bila kumwagika, hauna moshi wala harufu yoyote. Sumo Candles zinapatikana kwa rangi tofauti katika duka, supermarkets na wholesalers karibu nawe kwa bei nafuu. Weka oda kwa kupiga 0722 575 619 au 0736 028 181. Usiulize mshumaa, sema Sumo Candles.
Vipindi bomba, mziki wa kisasa wa Kiafrika na habari za kuaminika. Radio zaidi ya radio. Radio Maisha. Tuko mbele pamoja. Radio Maisha 102.7 Nairobi, tuko mbele pamoja.
102.7 tuko mbele pamoja, kisha kwamba unachukua simu yako unatuma jumbe fupi kwa nambari ambayo ni 40498 uweze kujibu swali ambalo tumeuliza asubuhi ya leo. Tumeuliza kwamba kikulacho kinguoni dash, kikulacho kinguoni dash, tupate nafasi ya kuweza kuchomoka na shilingi 5,000 kwa Wakenya wawili.
Ni Bunge la Maisha hapa Radio Maisha pekee.
Kwenye line bado tuko naye ambaye ni kiongozi wa NARC Kenya Martha Wangari Karua, ambaye anasema maoni yake kuhusiana na jinsi Kenya inavyopelekwa sasa hivi, na akisema kwamba hii BBI ni ya kuwadaa Wakenya na Wakenya wengi hawajakuwa na sauti. Pengine kabla ukatike, ilikuwa kuna hoja ambayo unapeana Bi Martha Karua.
lakini ni kama tulikuwa tumemaliza, nilikuwa tu napeana mfano wa zile referendum mbili tumeweza kuwa nazo, ya 2005 na ya 2010, na nikasema sote Wakenya walikuwa na sauti sawa.
Naam. Yes. Mhm.
Ukiwa unasema ndio, ukiwa unasema la, na pesa ilikuweko.
Mhm.
Na yale masuala ililetwa, Wakenya walikuwa na nafasi ya kutosha ya kuizungumzia.
Naam.
Ndivyo wale wanapendekeza wanaelezea Wakenya umaarufu wa vile wanapendekeza, na wale wanapinga wanaelezea ubaya.
Na mm.
Sasa ya BBI hatujaona hiyo, tunaharakishwa tu na kuambiwa hii kitu inakuja ni ya kuwasaidia, ndio italainisha maisha, na hujaelezewa ni nini iko.
We mwenyewe umepata nafasi ya kupeana maoni yako, umeitwa, umepigiwa simu ama umeenda kwenye vile vikao?
Kwa raundi ya kwanza tulipeana maono yetu kama NARC Kenya, na kwa hiyo memorandum tulisema vile BBI imeundwa ni kinyume cha katiba, sababu hawakuleta watu wote pamoja.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Wale wako kwa hiyo kamati wamechaguliwa na watu wawili, rais na former prime minister.
Naam. Mhm.
Nikasema hata kama vyama vyao ndio viko kubwa sana kwa nchi, ni lazima walete Wakenya wote, walete sauti zote, walete civil society na walete vyama vile haziko kwa hiyo muungano wao.
Mhm. Mhm. Naam.
Na tukawaelezea pia hata vile wameundwa sio kikatiba, sababu hawakuwa na wametilia maanani ile two-thirds gender rule. Wanaume walikuwa ni wengi sana, ni zaidi ya two-thirds katika hiyo kamati.
Mhm. Naam. Mhm.
Tukawaelezea mambo chache chache na tukawaelezea maono yetu. Nilifikiria tukishaelezea hivyo na Wakenya wengi wakiwa wameelezea, rais na former prime minister watakubali kupanua iwe a truly Kenyan discussion.
Naam. Mhm.
Hawakufanya hivyo, na wakati ripoti ililetwa, hata wale walienda kupresent wakati wa pili ni kama watu, ilikuwa ni by invitation.
Mhm. Naam.
Sasa nikaona hii kitu si ya kusaidia Wakenya.
Unaona kwamba haina Wakenya kwa moyo wao.
Vile imeundwa ni kitu ambayo hebu niseme imekuwa ni private club
Mhm. Mm. Imekuwa kama boys club vile.
ya muungano wa president na right honorable.
Ehe.
Sasa hiyo ni exclusive, hawataki watu wengine wakiingilia, ndio watatuambia, ndio wataendesha, na hiyo ni kinyume cha katiba ya Kenya.
Mhm.
Kama ni mambo inatuhusu, tuko na right ya kuparticipate.
Pengine mheshimiwa, uhusiano wako na rais umekuwa mzuri sana, ambapo umempigania vizuri sana kwa wakati mmoja ama mwingine kwenye masuala ya kisiasa. Pengine labda haujapata nafasi ya kumzungumzia, kumpigia simu na kumwongelesha, kumwambia kwamba bwana, Kenya haiendi vizuri.
Yeah.
Kuna wakati pia ulimwandikia barua kuhusiana na nchi ilivyo na masuala ya afya. Je, alikujibu barua yako?
Hapana, hiyo ilikuwa open letter, sio barua ya kupelekea mtu kibinafsi, ilikuwa open letter, na natumai kama si yeye, watu wake walisoma kwa gazeti.
Mhm. Mhm. Naam.
Na hata wakati nimezungumza juu ya maneno kuhusu nchi, wakati nimemsupport, si eti nilimpigia simu au nikaenda kwake, ni maono.
Mhm. Naam. Mhm.
Hata wa sasa na support measures za serikali za kupambana na COVID-19 pandemic.
Mhm.
Mambo yote nzuri serikali ikileta, mimi kama Mkenya mzalendo, ikiwa iko na mwelekeo wa kusaidia Wakenya, ni jukumu langu kusupport na kuunga mkono.
Naam. Na kuunga mkono pale. Naam.
Hata sasa nikipinga, sipingi sababu rais si rafiki yangu, napinga sababu mapendekezo si ya kusaidia Wakenya.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo kupinga sio kusema ni uadui.
Naam.
Bado na support rais amalize kipindi chake, na nilisema hivyo ile wakati nilikuwa nikimwambia asiambiwe na wafuasi na marafiki zake wengine arudi akiwa prime minister, sababu hiyo bado itakuwa ni kinyume cha sheria.
Mhm. Kwa hivyo hausupport kwamba arudi.
Kwa hivyo hata wa sasa na msupport amalize kipindi chake, lakini kumsupport sio kusema sina maono.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo natoa maono yangu kwa njia ya uwazi kulingana na katiba. Na hii si mambo ya kupigania simu, ni mambo wazi, iko kwa wananchi, Hebu tuizungumzie hapa kwa wananchi.
Aha.
Kama atatuita kama Wakenya, kama wakitaka tuwe na mazungumzo ya Wakenya, ni mazungumzo ya kila mtu, sio ya Martha Karua na rais au ya Martha Karua na former prime minister.
Naam.
Ni mazungumzo ya kuleta Wakenya wote pamoja.
Mheshimiwa told us one time kwamba very soon you will be the president of this country.
Yeah.
Bado maono uko nayo?
Hebu niseme hiyo ni unfinished business, na mimi niko tayari kuserve Wanakenya in any capacity, lakini sitaki kuletwa kwa maneno ya uchaguzi ambao haujafika wakati tuko na maneno muhimu.
Naam. Naam. Ambao ya kufanya.
Hebu tuzungumzie. Hata kule Kirinyaga hujasikia nikisema hivi hivi. Mambo ya uchaguzi tuwache kwanza, tuzungumzie yale muhimu kwa sasa.
Manake katika masuala ya uchaguzi, mheshimiwa, ni kwamba tumeyanyamazia sasa hivi, hamtaki kuiongelea, lakini wakati ambao uchaguzi utakuwa uko karibu ama utakuwa ushafanyika, mtalalamikia kuhusiana na tume ya uchaguzi.
Yeah.
Kwa nini hamtaki kuyaongelea sasa hizi waziwazi, ndio tuweze kujua hatua zichukulie zile ambazo zilikuwa recommended, Mheshimiwa Martha?
Hiyo itaongelewa. Hebu nikwambie, ndio nasema tuko na maneno pressing, na moja ni hiyo electoral justice, sababu BBI inasema ati ukipanua serikali kuwe na viti vingi, utakuwa unapatia yule atakuwa namba 2 ya mshindi wa urais kazi.
Naam. Naam. Naam.
Kama hiyo ndiyo njia ya kupatanisha Wakenya, basi tupate njia ya kupatia wagombeaji wote sita kutoka kwa MCA to women rep to governor, wale wote watakuwa namba 2, basi tuwapatie viti. Na hiyo ni kinyume cha demokrasia. Hebu tuangalie ni nini tunataka kurekebisha kwa mambo ya uchaguzi. Na kwa maono yangu, hiyo si mambo ya katiba. Hiyo marekebisho tutaweza fanya bila kugusa katiba. Katiba ambayo hatujatekeleza vyema, tusianze kuirarua rarua.
Naam.
Hii ni wakati wa kutekeleza kikamilifu masuala ya kuleta akina mama kwa uongozi au kuona jinsia siko na balance, two-thirds gender rule haijatekelezwa.
Naam.
Maneno ya kupambana na ufisadi haijatekelezwa.
Naam.
Maneno ya kuona wale wanachaguliwa ni watu wenye imani haijatekelezwa. Maneno ya utumishi wa mali ya umma haijatekelezwa. Maneno ya mashamba, kila maneno, hata maneno ya haki za kibinadamu, bado vijana wauawa na Wakenya waua ovyo na polisi.
Naam.
Akiwa sasa polisi na COVID inashindana ni nani amepata vifo vingi, eh?
Ambao ni jambo la kusikitisha sana hapa nchini kwetu.
Bado kama hatujatekeleza hiyo ambayo ni muhimu, mambo ya ukosefu wa kazi, ni nini ingine tunazungumzia ya kuanza kurekebisha katiba?
Naam. Naam.
Tukirekebisha kama wa sasa tumekataa kutekeleza, kweli tutatekeleza hata tukirekebisha?
Naam. And the difference is the same.
Itakuwa ni kazi ya bure.
The difference is the same.
Yeah.
Mheshimiwa Martha, moja wapo nguzo chama chako ni kwamba kuhakikisha kwamba katiba inafuatwa mpaka mwisho, na pia mnasema kwamba mnataka kuhakikisha kwamba rais hafanyi ile illegal and illegitimate attempt kuweza kubaki katika uongozi. Pengine mtaweza kuachieve vipi hili swala?
Hiyo si kushika vizuri, lakini hebu niseme kulikuwa na proposal, na kwa vile tulikuwa tunaelezea rais juu ya kutorudi kama prime minister, sio sisi tulikuja na hiyo jambo, ni wale wako karibu na yeye, akina Murathe na wengine walikuwa wanapendekeza, na rais mwenyewe akataja hiyo maneno katika Sagana State Lodge, akiona viongozi wa Mount Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Mimi sikuweko, lakini ikatajwa kwa gazeti ya kwamba aliwaambia akimaliza kipindi chake, wakitaka kumpatia kiti ya prime minister hawezi kataa.
Naam. Atachukua.
Sasa nikaona hiyo ndio ilifanya nijibu, sababu ilikuwa imezungumziwa na yeye mwenyewe alikuwa amerefer to it.
Naam.
Nikamwambia hiyo still itakuwa kinyume cha sheria, sababu kama umekuwa head of government twice,
Naam.
Wakenya wamekataa urudi tena to head government, na prime minister ni head of government pia. Kwa hivyo huwezi ukajibadilisha kama kinyonga urudi tena.
Tunajua kwamba rais ni mtu ambaye huwa anakaidi maagizo ya mahakama na serikali yake pia imefanya hivyo muda mrefu sana, kukaidi maagizo ya mahakama. Mtaweza kuachieve vipi hili swala kwamba asirudi uongozini akitaka?
Hebu niseme Wakenya tu ndio wataweza kukataa kabisa.
Yote.
Wakenya kwa katiba yetu ndio wako na nguvu kushinda mtu yeyote. Wakenya ndio wamepatia mahakama idhini ya kuendesha kazi, ndio wamepatia rais, ndio wamepatia parliament.
Naam.
Kwa hivyo Wakenya ndio supreme, sio rais, sio bunge na sio koti.
Kwa hivyo na Wakenya ndio wako na nguvu.
Kwa hivyo Wakenya waelewe wako na nguvu za kumkataza mtu yeyote kuvunjavunja katiba letu.
Swali la mwisho, Mheshimiwa Martha, endapo kwamba hautakuwa kwenye debe kama rais, pengine labda unaweza muunga mkono nani na kiongozi wa aina gani?
Nani, siwezi kusema sitakuwa sababu uchaguzi haujakuwa, lakini mimi siwezi, nitaunga yule kama kwa uchaguzi wowote, hata wa MCA, uchaguzi wowote, sio wa urais peke yake, nitaunga mkono wale wako na masilahi ya Wakenya kwa moyo wao na kwa vitendo vyao.
Unfinished business. Naam. Naam.
Yeah. Na nauliza Wakenya, kura kwa wale wako na nia ya kuwasaidia na kuwatumikia ni kura ya maendeleo na uhai wako wewe kama Mkenya. Kwa hivyo zote tusifikirie juu ya pesa, juu ya urafiki, juu ya ukoo, tufikirie juu ya wale tumeona wakiwa na mwenendo wa kusaidia Wakenya.
So let me get this clear. Sasa hivi haujatangaza azma na utatangaza baadaye ama hutaki kuongelea kabisa, hutaki kuwa rais wa nchi?
Yeah.
I just want to be clear.
Ebu, nimesema hautanilazimisha kutangaza juu ya uchaguzi wowote eti sababu wengine wametangaza unilazimishe nianze kutangaza ati mimi nagombea kiti fulani.
Naam. Naam. Naam.
Na nikakwambia hata kule Kirinyaga sijatangaza lolote, lakini nimesema wazi niko tayari kutumikia Wakenya. Itafika hapo na sitakubali kuwa mmoja ya wale wametangaza kwa wakati huu kwa uchaguzi wowote.
Naam. Nimeshukuru sana Mheshimiwa Martha Karua. Jumbe yako kwa Wakenya ambao sasa hivi wanapambana na janga la COVID-19, hawana makazi, hawajui wafanyeje, na jumbe yako kwa serikali, je, ni wakati ambapo angalau nchi ifunguliwe, Wakenya warudi katika maisha ya kawaida, ama unaweza kuwapatia jumbe gani wale Wakenya wanaotusikiza asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha?
Mimi ningewaambia wote tusimame pamoja, tuone wale wako kwa viti, aidha wamechaguliwa au wamepata kiti kwa njia isiyo halali, sababu iko wengi.
Naam.
Tuwaulize wote wafanye ile kazi walichaguliwa. Haifai Mkenya awe njaa na serikali ya Kenya iko.
Naam.
Haifai Mkenya awe njaa na serikali ya kaunti iko.
Naam.
Haiwezi Mkenya akose matibabu na serikali iko, serikali ya kaunti na ya national.
Naam.
Masilahi yetu yote, tukiona wale wamechaguliwa au wamepata kwa njia isiyo halali na ni wengi, tuwaambie lazima wafanye kazi. Tunawalipa mshahara kutufanyia kazi, na ni vibaya sana Mkenya kuwa anataabika bila usaidizi na iko serikali, kuwa anabomolewa nyumba wakati wa COVID na iko wakilishi wetu na serikali.
Nimeshukuru sana Mheshimiwa Martha Karua kuweza kuongea nasi katika Bunge la Maisha asubuhi ya leo.
Asante sana.
Asante. Amekuwa kiongozi wa NARC Kenya, Martha Wangari Karua.